Wa fi kalami mawjud wa huwa akthar min an yuhsa. Na kwa nini wanataja mashairi kama hivi? Kwa sababu lugha zinatofautiana na zama, sawa eh? Yani lugha inatofautiana na zama, inatofautiana vile vile na maeneo na maeneo mengine wanaoishi watu. Kwa hiyo lugha huwa zinatofautiana. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna mashairi mengi, watu walikuwa wamebobea katika fani ya lugha na watu walikuwa ni malenga, yani watu walikuwa mahodari sana kwenye lugha, wamepiku Waarabu wenzao. Sasa mashairi yanaletwa katika zama zao hasa kuonesha kuwa matumizi ya neno fulani yalikuwa ni sahihi kwa maana hii. Alqisasu kutiba alaykum alqisasu an yaf'ala au an yuf'ala bihi mithla fi'lihi min qawlihim ikhtassa athara fulan idha fa'ala mithla fi'lihi. An yuf'ala bihi, atendewe, mithla fi'lihi, mfano wa kile kitendo alichofanya yeye kumfanyia mtu, ndio maana yake qisas. Yeye kaua na yeye auliwe, yeye kamkata mtu mkono na yeye akatwe mkono. Inatokana na maneno ya Kiarabu iktassa athara fulan, iktassa athara fulanin, amefuata nyayo, idha faala mithla fi'li, ikiwa atatenda mfano alilotenda mwenzio. Qala ar-Raghib alqisas ma'khudh min alqas wa huwa tatabbu' al-athar. Alqisas inatokana neno alqas, na alqas maana yake ni kufuata zile athari au nyayo. Qala ta'ala fartadda ala atharihima qasasa, walqasasu tatabbu'i ad-dami bilqawad. Na neno alqasas au alqisas ni kufuatisha damu kwa kisasi, yani yeye kamwaga damu ya mwenziwe na yeye imwagwe. Qala ta'ala waljuruha qisas, kwenye Surat Al-Maida aya 45. Qala fi lisan qasastu shay'a idha tatabba'tu atharahu shay'an ba'da shay'in. Qasastu shay'a ni kuwa nimefuata athari ya kitu kimoja baada ya chengine mpaka nikafikia mwisho wa kitu, sawa eh? Na inawezekana ndiyo maana kisa kikaitwa kisa kwa sababu unaeleza mtiririko wa tukio mpaka mwisho wa tukio husika. Vile vile kwenye Qur'an limetumika neno hilo, waqalat li ukhtihi qussihi. Neno qussihi, qussi ndo amri yenyewe ile, yeye pale ni yeye ya kike, ya ulmukhataba, ay itba'i athara, fuata nyayo zake. Walqisas alqawad wa huwa alqatlu bilqatl. Qala ash-sha'ir, qisas ni kulipiza, nayo ni kuua kama ameua. Farumna alqisas wa kana alqisas hukman wa adlan ala almuslimina. Farumna alqisasa maanake tukakusudia patokee hicho qisas, malipizo, na qisasi ni hukumu na uadilifu kwa Waislamu. Kutiba alaykum alqisasu fil qatla. Alqatla jam'u qatil. Fil qatla, katika waliouliwa. Qatla ni jamu ya neno qatil. Wayastawi fihi almudhakkar walmuannath. Kasar'a jam'u sari'. Sar'a jamu yake ni sari'. Wa jarha jamu yake jarih. Wa rajulun qatil ay maqtul. Neno qatil maana yake ameuawa, mtu aliyeuawa anaitwa qatil, awe ni mwanamme awe ni mwanamke. Wa innama yujma'u fa'il ala wazn nam. Wa imra'atun qatil au maqtula, na mwanamke vile vile unaweza kusema hadhihi imra'a qatil, si lazima useme qatilatin, sawa eh? Si lazima useme hivyo. Ukisema qatil ishajulikana kwa lugha ya Kiarabu, au useme maktula, ameuawa, qatila au maktula. Fa idha qult qatilatan bani fulan qulta bilha. Sasa ukitaka kunasibisha yule aliyeuliwa, sawa eh? Kwa hiyo unasema qatilatu bani fulan, Sawa eh? Muuawa wao maana yake aliyeuliwa, mtu wao aliyeuliwa. Qulta bilha, unaingiza he. Waqala at-Tabari, Imam at-Tabari anasema wayujma'u fa'il ala fa'la, wazni wa fa'il kwenye lugha ya Kiarabu basi mufrad na jamu yake inakuwa fa'ala, kama alivyosema sar'a jamu sari', sari' alianguka kafa, anaitwa sari', kama ilivyo kwenye Quran sar'a kaannahum. Naam, ili maneno sar'a limetumika kaannahum ajazu nakhlin khawiya. Naam, naam, ajazu nakhlin khawiya. Naam, fatara alqauma fiha sar'a, utawaona watu wamekufa. Neno sar'a maana yake wamekufa, na hii ni jamu, ni wengi hao. Surat Al-Haqa aya 7, sakhara alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Surat Al-Haqa aya 7. Sawa eh? Neno sar'a maana yake ni wengi wamekufa, na sari' maana yake ni aliyeuawa anaitwa sari'. Wa jarha, wengi waliojeruhiwa, na ikiwa ni mmoja ukasema hadha jarih au majruh. Sawa eh? Kwa hiyo jarih na jarha, jarih ni mmoja na jarha ni wengi. Qala fi lisan al-arab rajulun qatil ay maqtul wa imra'atun qatil ay maqtula, fa idha qulta qatilatu bani fulan qulta bilha. Wa qala at-Tabari wa innama yujma'u fa'il ala fa'ala, wazni wa fa'il ni fa'ala idha kana wasfan dalan ala az-zamana bihaythu la yaqdiru ma'ahu sahibu ala al-burahi min mawdi'ihi. Ikiwa ile sifa iliyoko pale inajulisha ya kuwa huyu mtu kama ndio yuko hapa hapa hawezi kubadilika. Sawa eh? Kwa hiyo ndio azamana. Azimni ni mtu alikuwa mgonjwa kama kiwete, hawezi kuondoka kwenda popote. Sawa eh? Bihaithu la yaqdiru ma'ahu sahibu ala alburahi la yabrah, ndio ile lan nabraha akifina hatta yarjia ilaina Musa. Alburah ni kukaa pahali. Min mawdihi wa aslu alqatl izalati arruh an aljasad kalmaut. Kwa hiyo na yule aliyeuliwa vile vile ndio kishauliwa, ataweza kutembea pale? Hawezi kutembea tena, ushamuua ndo mwili umebakia hapo hapo, usogei pale. Na asli ya kuua ni kuiondosha roho ya mtu, walakin idha atubira bi fi'li shakhs yuqalu qatlu. Kwa hiyo ikitendwa na kitendo hicho kwa mtu, hiyo inaomba uuaji. Sawa? Na majahili waliwahi kutumia hiyo. Majahili enzi hizo za Mtume swalla sallam, wakati zinashuka wakasema, mnastaajabisha sasa, mnachokiua nyie ni halali, anachokiua Mwenyezi Mungu ni haramu, mmepata wapi nyie haya? Mmefahamu eh? Yaani wakanasibisha kuwa mnyama akifa mwenyewe ni mzoga tunaita. Sawa eh? Sasa wanasema huyu kauliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wanasema hii si sahihi. Sahihi ni kuwa kuondosha ile roho katika nini, ndio maana yake kitu kimekufa. Sasa ikiwa imetendwa na mtu ndo kafanya lile tendo, basi ameambiwa ameua, na kitendo yenyewe qatlun. Wa idha atubira bi fauti alhaya yuqal mautu. Lakini ikiwa kafa mwenyewe hajauliwa na mtu, naambiwa kafa, maiti tu, kafa tu, haambiwi kauliwa. Kwa hiyo kuua ni pafanyike kitendo cha kuondosha ile roho, asiyekuwa malaika malakul maut aliyeko kazi hiyo. Lakini akifanya kwa kukitanguliza kitendo cha mtu ikasababisha mauti, sasa huo ni uuaji. Afa immata au kutila, mata amekufa, kutila ameuawa. Ufia, anaendelea kuchambua, ameanza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Sawa eh? Kamaliza kutafsiri neno alqatla. Faman ufiya lahu min akhihi, anatafsiri neno ufiya. Alafu maanahu as-safh, ni kusamehe, walisqat kuangusha. Taqulu afautu anhu unasema kwa lugha ya Kiarabu nimemsamehe, ai safahtu anhu manake nimesafisha na nimeondoa ile dhima ya kudai. Wa minhu qawluhu ta'ala, unaweza kusema safahtu anhu au unaweza kusema hivyo. Na mfano wa matumizi hayo, afa Allahu amma salaf, Allah amesamehe yaliyotangulia. Wa qawlu wa'fu anna, tusamehe ya Rabb, kwenye aya ya mwisho kabisa ya Surat al-Baqara.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin, aya 286. Wa afautu lakum an sadaqati alkhayli warraqiqi ay asqattuha ankum. Ukitumia neno hilo afautu lakum, nimekusameheni, an sadaqati alkhayli, kwa maana ya kuwa msitoe, hakuna zaka ya kumiliki farasi wala kumiliki watumwa. Ay asqattuha ankum, nimeondosha hichi kitu kwenu. Wal maana faman turika lahu min jihati akhihi shay'un ay taraka lahu alqatl au turika lahu alqatl wa rudiya minhu biddiya, kwa yule ambaye faman ufiya lahu min akhihi. Neno faman ufiya, afa inatumika kwa maana ya kuangusha au kusamehe au kuacha. Watu wameacha madai yao ya kulipiza kisasi, wewe umemuua mtu wao, lakini faman ufiya lahu min akhihi shay'un, akisamehewa akaachwa, min jihati akhihi shay'un ay turika lahu alqatl, kaachwa, hakupelekwa kwenye ile hukumu ya kuwa auawe. Rudhiya minhu bidia, wakaridhika wafidiwe. Fattiba'un bil ma'ruf, basi mkidai daini kwa wema. Kama mshamsamehe kilillahi asiuawe na mmekubali alipe fidia, basi nendeni naye taratibu, sawa eh? Wewe bora tunge kuua sisi bwana, watusumbua bwana, utulipi bwana. Usiseme maneno hayo. Wewe umefanya kilillahi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi endelea nayo. Fattiba'un bil ma'ruf, fuateni hilo deni kulidaidai kwa wema. Ayu talibu waliyul qatil birrifq wal ma'ruf, kwa upole utaratibu. Wa yuaddi ilayhi alqatilu diya bi ihsan, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Na yule anayendewa upole na taratibu, naye afanye ihsani, akipata tu atoe, pata atoe, na maneno mazuri na shukrani na kadhalika. Biduni mumatala, wasirefushiwe muda pasi na sababu. Imepatikana haki, wapelekewe wale waliouliwa mtu wao, au bakhsin, au mapunjo, au isaatin fil ada, au yule aliyesamehewa asiuliwe akawa anapeleka zile maneno, mimi nilijua tu nyie njaa tu mtataka pesa tu, mimi nilijua tu nyie njaa tu nyie mtakuwa kazi yenu kudai ngamia, nitakuleteni mpaka watamaliza tu. Sasa usilete maneno yaliokuwa hana maana. Fa imsakum bima'rufin, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan. Kwa hiyo au isaatin fil ada, au kasema maneno mabaya machafu wakati unatekeleza lile jambo. Faman i'tada ay dhalama faqatala alqatil ba'da akhdhi ad-diya fala 'inda Allahi adhabun alim. Sasa ukishakubali kwa ulipo dia, huna haki tena madamu ushaiangusha ya kulipiza kisasi. Sasa ukasema la, basi ngoja wewe unatolea jeuri, ngoja mimi nitakuua. Sasa hapo utastahiki adhabu kali sana wa Mwenyezi Mungu. Yaani mambo haya si mambo ya kuchezewa na mambo ya kulipiza visasi. Na mtu mwenye kufahamu hasa, dunia tunapita tu, washapita wengi, na sisi si lolote si chochote, tunapita tu hapa duniani. Mtu atizame akhira yake, atengeneze akhira yake. Hii dunia unapita tu, haina haja ya kelele wala. Na Allah kishasema ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Sawa, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Utaka uchikipata kwa Mwenyezi Mungu kikubwa bwana, na ujira wake mkubwa, na shida na mahitajio basi ya huko makubwa kuliko ya hapo. Sawa eh? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sawa eh? Na ndio maana ikaambiwa antafu aqrabu littaqwa, kusamehe ndo aqrabu, kuko karibu zaidi na ucha Mungu, kwa sababu umefikiria akhira zaidi. Naam, mumatala ndio ile imetumika kwenye hadithi za Mtume swalla sallam, matlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji. Matala yumatilu mumatalatan, sawa, ucheleweshaji. Yani wewe unadaiwa na leo ushapata pesa kidogo, kapunguze ile deni. Ukichelewesha huku ndo mumatala, inaitwa mumatala au inaitwa matlu, yote ni dhulma, haitakiwi mtu afanye. Na ala kuli hal, binadamu hatuachi mapungufu. Uzuri kila ukilipa deni la watu, bwana same, bwana binadamu amechelewa na hivi na nini, ombe radhi kutaka usafi wa nafsi yake kwa mapungufu yote yanayojitokeza.
Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Naam. Faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Mlenda aya nyingine. Atakayetenda uadui akachupa mipaka sasa juu ya kuwa tayari keshalipwa dia na watu washakubali na washaanza kulipa, alafu yeye akatenda uadui wa kulipiza kisasi cha kuua, atapata adhabu kali sana. Sawa eh? Walakum fil qisasi hayatun, na hakika mna nyinyi kwenye kulipiza kisasi na kutimiza sheria hii ndani yake kuna uhai mkubwa sana na kuna khairi kubwa sana. Ya ulil albab, al albab al uqul, jam'u lubbin, ni jamu ya neno lub, maakhudh min lubbin nakhla. Sawa eh? Kile kiini cha ndani kabisa ndio watu wenye akili kiufupi. Almaana alijmali, hiyo ni baadhi ya maana ya maneno yaliyokuwemo kwenye aya hizi mbili ya 178 na 179 Sura al-Baqara. Sasa anakuja kwenye maana ya kijumla, hizi aya zinasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Yaqulu Allahu jalla thanau ma maana, Allah anatuambia hivi: ya ayyuhalladhina amanu furida alaykum an taghtassu lilqatil min qatilihi, mmewekewa hii ni faradhi, ni wajibu kwenu mchukue kisasi, yani mdai haki ya mtu wenu aliyeuliwa. Wala yabghiyanna ba'dukum ala ba'd, wala msitendeane dhulma nyie wenyewe kwa wenyewe. Fa idha qatala alhurru alhurra faqtulu faqat, atakapoua mtu huru kumuua huru basi auliwe tu. Wa idha qatala alabdu alabda faqtuluhu bihi, huyo mja aliyeua au mtumwa yeye ndio auawe. Wa idha qatalat aluntha aluntha faqtuluha biha, na huyo mwanamke akimuua mwanamke mwenziwe naye auliwe kwa huyo. Mathalan bimathalan bimithlin biladli walmusawa, mfano hivyo hivyo kwa uadilifu na kwa usawa. Wada'u dhulma alladhi kana bainakum fala taqtulu ahrara, acheni dhulma mzoko mkizifanya, msianze kutaka kuwaua watu waliokuwa huru. Wala bilabdi hurra, maanake ilikuwa makabila mengine yanajiona fahari, yanajitukuza. Kauliwa mtumwa kwenye kabila lile, wanasema nyinyi bwana, ili mtupe mtu yoyote aliyekuwa huru tumuue kwa ajili ya kufidia mtumwa wetu. Maana ile kiburi kile, sawa. Na ilivyo yule aliyemuua ndio auawe, sio mtupe mtu mwingine. Utamchukua vipi mtu aliyekuwa hajahusika na kosa ukamuua yeye? Wakifanya hivi, sawa. Wala bil untha rajulan, au mfano aliyeua ni mwanamke au aliyeuawa ni mwanamke. Wao wanasema sawa mwanamke, lakini si mwanamke wetu kuliko mwanamme wenu, nataka mwanamme hapa ndio tulipize kisasi. Kinyume cha hivyo vita mpaka mwisho, sawa. Kwa mtuletee mwanamme yeyote awe ndio mbadala wa huyu mwanamke aliyeuawa. Fa inna dhalika dhulmun wa udwan wa isti'la wa tughyan, kufanya hivyo ni dhulma, uadui, kiburi na uchupaji mipaka. Faman turika lahu shay'un min alqisas ila diya, sasa ikitokezea mtu kasamehewa akaachiwa asiuawe akaruhusiwa kutoa dia, wa afa anhu waliyul qatil, yule wali wa yule aliyeuliwa mtu wake, falam yaktas, akasamehe hakuchukua qisas minhu, wa qabila minhu dia, akakubali kutoa dia, falyuhsin at-taliba fi at-talab min ghairi irhaqin wala ta'nif, walyuhsin ad-dafi' fi al-ada. Kwa hiyo falyuhsin at-talibu fi at-talab, atende wema huyu mwenye kudai katika madai yake ya kudai kile kitu, min ghairi irhaqin, astaki kumlazimisha zaidi ya uwezo wake. Irhaq, arhaqahu ni kumlazimisha, sawa bwana, mimi sisikii bwana, ikifika mwisho wa mwezi huu bwana, wewe uniletee ngamia watano bwana, wewe unaweza uwezo, wewe utafanya, mimi sisikii lolote. Ukataa kumkalifisha na kumpa uzito, sawa. Wala taanif, au kampa maneno makali, sawa. Walyuhsin ad-dafi' fi al-ada, walyuhsin ad-dafi'u fi al-ada'i min ghairi mumatala, na huyu mwenye kudaiwa apeleke kile anachodaiwa na afanye ihsan, wema vile vile. Wema ni vipi? Min ghairi mumatala, apeleke pasi na kuchelewesha, Wala taswif, au kusema nitaleta nitaleta nitaleta, huko anapoteza muda. Dhalika alladhi shara'tuhu lakum ayyuhal mu'minun, fuateni hayo, hii sheria niliyokuwekeni enyi waumini. Min alafu ila dia, mtu kusamehewa mpaka akaruhusiwa kutoa dia. Takhfifu min rabbikum wa rahma, hayo ni mapunguzo, ni wepesi huo unaotoka kwa Mola wenu mlezi na ni rehma. Khaffafa bihi ankum liyudhhira fadlahu alaykum, Mwenyezi Mungu ameweka hiyo ili kukuonesheni fadhila zake na rehema zake juu yenu. Ala aksi man sabaqakum min alyahud, kinyume na huko umma za Kiyahudi zilizotangulia huko nyuma. Haithu lam yakun fi shar'ihim illa alqisas, kwenye sheria yao ilikuwa hakuna dia, umeua unauawa watu, hakuna mjadala mwingine wote. Faman tajawaza minkum ba'da akhdhi diya wa qatala alqatila, ye sasa atakaye chupa mipaka kati yenu nyinyi mnaodai ambayo mliuliwa mtu wenu, akachupa mipaka sasa akachukua dia, alafu vile vile akalipiza na kisasi cha kumuua yule aliyeua ambaye kishasamehewa, falahu adhabun alimun inda Allah, atambue ana adhabu kali sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu irtakaba jarimatan binaqdi'i al-ahd wa ghadrihi bilqatil, kwa sababu ametenda kosa kubwa sana. Kwanza amevunja mkataba na ahadi, sawa, kuwa amesamehe na amekubali, wamefunga mkataba wa kuchukua dia, kauvunja. Wa ghadrihi bilqatil, na kumfanyia khiana yule aliyeua akamua. Baada an atahu al-aman, baada ya kumuonesha kuwa mimi nimekupa salama na sitaki tena kukuua na nimekusamehe, amekubali kuchukua dia, sawa. Wa akhadha minhu almal, na akachukua mali, basi ajue amefanya kosa kubwa sana, na lazima liwe kosa kubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye aya, kwenye sura Al-Anfal aya 28 labda itakuwa 27, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Sawa, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha, msimfanyie khiana Allah subhanahu wa ta'ala, war rasula, msimfanyie khiana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum, na mkafanya khiana kwa mambo ambayo mmeaminiwa. Sawa, na miongoni mwa amana tuliopewa kubwa ni huu Uislamu. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Sawa? Kwa hiyo amana kubwa ni ule Uislamu uliobeba mafunzo yaliyokuwa ndani ya dini ya Kiislamu. Mnatakiwa msifanye khiana hiyo, wa antum taalamun. Sawa? Kwa hiyo hiyo peke yake ni khiana kubwa sana, hatakiwi Muislamu kuifanya. Kwa hiyo atakuwa amefanya kosa kubwa sana, na mtu atakiwa achunge sana vitu kama hivi, kuchupa mipaka. Na mara nyingi huwa tunaashiria Mwenyezi Mungu akishakusema hivi kuwa walahu adhabun alim, na atambue atapata adhabu kali sana. Mwenyezi Mungu hatanii wala hatoi ahadi za uongo. Sawa? Hasa kwenye vitu kama hivi, kuwa wewe umeuliwa mtu wako, ukasamehe, ukachukua mali, ukafanya khiana, ukafanya haya, ukafanya haya, ukenda ukaua na yule mtu umechukua dia kwake. Sasa wewe ni mtu mbaya sana. Sasa unatarajia Mwenyezi Mungu achunge tu? Hakuna kitu hicho. Mwenyezi Mungu kishasema atakuadhibu, atakuadhibu, atakuadhibu. Na ndio maana kuna, naikumbuka ile aya ya 100 na ngapi, innama tuaduna laatin wama antum bimujizin, tambueni yale mnayoahidiwa yote, laatin, yatakuja bwana. Mwenyezi Mungu hatanii. Innama tuaduna laatin wama antum bimujizin.